Asifiwe. Asifiwe tena. Wangapi hawanijui? Kwa majina, kwa neema ya Mungu, mimi naitwa Eunice Kasiva. Sinawapenda nyinyi wote.
Huyo ndio next person kwa maisha yangu. Ile ninafanya anafanya, ile ninapenda anapenda. Sema amen. Nataka kusema hivi, heshimu mtu ambaye anakuheshimu. Penda mtu anayekupenda. Tembea na mtu anayetembea na wewe. Kaa na mtu anayekaa na wewe. Kula na mtu anayekula na wewe. Praise the living God. Na niongeze ya mwisho, lala na yule mtu anayelala na wewe. Sema amen. Mfariji yule mtu anayekufariji. Jinyime kwa sababu ya yule mtu anayejinyima kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Bariki yule mtu anayekubariki. Tunachelewa kwa maisha yetu kwa sababu tunajipendekeza mahali ambapo mkono hairudishwi kwa maisha yetu. And that is why safari ya Wakristo imekuwa ngumu sana. We force our life the place ambayo hatuna value, they not value our life. Kama kuna mtu yoyote ambaye hata value maisha yako, hata kama ako na vitu vingi, don't accept maisha yake kwa maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe. Utachelewa tu wakati utajilazimisha mahali ambapo hawakupendi. Ukioleka mahali ambapo haupendwi, mama, baba, kijana, mzee, mtoto, utang'ang'ana sana, maana unajilazimisha kwa adui. Bwana Yesu asifiwe. Salimia mtu mwambie shiriki mahali unapendwa. Angalia mwingine mwambie kula kwa hoteli ambayo wanakutambua. Bwana Yesu asifiwe. Sukuma mwingine mwambie oleka mahali unapendeza. Sema amen. Mother in law akupende asikupende, bora huyo mume anakupenda, kaa hapo by force by fire. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Washirika wakupende wasikupende, bora mtumishi wa Mungu anakupenda, shiriki hapo, utabarikiwa kwa jina la Yesu. Kama ni wewe sema amen. Na ninataka kutangaza kuanzia leo, wanaokupenda watajitokeza kwa jina la Yesu. Wanaokuchukia watajitenga kwa jina la Yesu. Wataona ukipenya kwa maisha yako, wataona ukisonga mbele kwa jina la Yesu. Maadui wapigwe ama wasipigwe, maadui watawanyishwe ama wasitawanyishwe, leo natangaza wataona moto, wataona fimbo ya Yesu. Utainuliwa kama Musa, utainuliwa kama